John Danielson kutoka Chama cha Mapinduzi, na mgombea wa pili alikuwa anaitwa Rebecca Michael Mngodo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Upigaji kura unaonyesha kwamba kura ambazo zilikuwa halali ni 99,546 na kura zilizokataliwa ni kura 1,495. Hivyo idadi halisi ya wapiga kura ilikuwa ni 101,041. Mgombea wa CCM ambaye ni Dr. Pallangyo John Danielson alipata kura 84,858. Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Rebecca Michael Mngodo alipata kura 14,688. Baada ya kueleza matokeo ya wagombea hawa wawili, sasa nichukue nafasi hii kusema kwamba mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki ni ndugu Dr. Pallangyo John Danielson. Baada ya kutamka hivyo, swala linalofuata baada ya matokeo haya, mgombea aliyeshinda ni lazima akabidhiwe hati ya ushindi. Kwa hiyo mimi Emmanuel John Mkongo, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arumeru Mashariki, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 81 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 rejeo la mwaka 2015 pamoja na kanuni ya 69 kifungu kidogo cha kwanza D ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, tangazo la serikali namba 402 la mwaka 2020, na mtangaza Dr. Pallangyo John Danielson kuwa mshindi wa kiti cha ubunge wa jimbo la Arumeru Mashariki. Kufuatia ushindi huo na mkabidhi hati ya ushindi.
Wa jimbo hili la Arumeru Mashariki pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni pamoja na wanachama wa vyama vingine. Safari tuliyoanza tarehe 20 mwezi wa 7 kule St. Jude tulihitimisha jana kwa kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na kama alivyotangaza msimamizi wa uchaguzi, nimeibuka mshindi kwa kupata kura za kishindo. Nasema asanteni sana. Sasa nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uhai pamoja na afya njema Na pia akatupa kibali kuhudhuria hafla hii fupi ambayo tumehitimisha kwa kupokea cheti cha ushindi, lakini pia kwa upendeleo kabisa kabisa nikatangazwa kwamba sasa mimi ndiye mbunge wa kiti cha ubunge jimbo hili. Nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru sana Rais na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kwa kupitisha jina langu kwenye mchakato mzima kuanzia wilaya, mkoa hadi taifani, na hatimaye kurudisha jina langu kama mgombea. Kwa hilo nasema asante sana Rais wangu kwa hekima hizo, lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Arumeru Mashariki kwa dhati kabisa kabisa. Nawashukuru sana kuanzia tarehe ile ya 28, tarehe 20 mwezi wa 7, ambapo wajumbe niliwatuma walinipa kura za kutosha na hatimaye jina likaingia kwenye mchakato. Najua mliendelea kuniombea. Ile safari ilikuwa ni ndefu hadi tukafikia siku ya leo, ilikuwa sio kitu rahisi sana. Njia ilikuwa ni ngumu, lakini kwa kuwa sala zenu na maombi, jina lilienda likarudi salama na tukaingia kwenye kampeni. Kampeni nazo ni ngumu, tumezunguka jimbo zima tukinadi ilani ya uchaguzi, lakini pia tukieleza kazi nzuri iliyotekelezwa iliyofanywa na Rais Magufuli na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwa ajili hiyo tulikuwa tuna imani kabisa kwamba leo hiyo jana saa 4 Rais alikuwa tayari ameshaibuka mshindi, lakini pia na mimi kwa kuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nilikuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi na kazi zangu zilionekana japo kwa mwaka mmoja, niliamini pia kwamba mngenipa kura za kutosha. Narudia kusema asanteni sana sana. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana sana kwa kunichagulia madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kufanya hivyo, mnafanya kazi halmashauri ziende kirahisi, zifanyike kirahisi, maamuzi yafanyike, maamuzi ya busara kirahisi, lakini pia ni kichocheo cha sisi kufanya kazi za maendeleo jimboni kirahisi. Nasema asanteni sana kwa hilo. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii pia kutambua kazi nzuri ambayo ameifanya meneja kampeni ndugu yangu, shemeji yangu Alan Kingazi, katibu wa Chama cha Mapinduzi mstaafu wa mkoa, alistaafu kazi akiwa mkoa wa Morogoro. Amefanya kazi nzuri sana wakati wa kampeni. Nadhani mlimuona alipokuwa anapiga magoti kuniombea kura. Ndugu Alan, nakushukuru sana bwana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya kwa jinsi alivyojitoa muda wake siku zote aliambatana nami kata hadi kata na kusema kwa nguvu zote kazi alizozifanya rais, lakini pia na mimi na kazi ambazo nilizifanya mimi, naamini naye ana mchango mkubwa kwenye ushindi wangu. Joshua Hungura, asante sana, Mungu akubariki. Ndugu zangu, kwa kura mlizonipa jana, kura 84,000 na change ni nyingi sana, ni mzigo. Na ni mzigo kwa maana ya kwamba ni deni, na kama mnavyojua uongozi ni mzigo. Niseme kwamba nitajitahidi sana kuwafanyia kazi kwa nguvu zangu zote Kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote, na jinsi Mungu ambavyo atanibariki. Najua rais atakuwa anasikiliza majimbo yake kwamba tunasema nini wakati tunapewa vyeti, lakini narudia kusema kwamba vipaumbele vyangu hapa jimboni ni barabara. Kwa hiyo tutaendelea kuimba barabara na nyinyi muimbe barabara. Kila tukigeuka tuseme barabara. Hatuna barabara jimboni. Kwa hiyo nguvu zangu nitaelekeza kwenye barabara. Maombi yangu serikalini ni barabara. Najua serikali ya Chama cha Mapinduzi ni makini sana. Kwenye sekta zingine inaendelea vizuri, elimu mambo ni mazuri, afya mambo ni mazuri, na sera zinafanya kazi sawa sawa. Lakini kwenye eneo la barabara, hata maji msio na wasiwasi. Miradi ambayo inatekelezwa sasa hivi tutakuwa na maji mengi sana muda si mrefu. Ukielekea njia ya kwenda Mbuguni utaona mabomba makubwa sana. Yule ndugu yangu Shedrack yule mrefu, njoo hapa. Mnamwona huyu akiingia kwenye yale mabomba atatembea. Ni makubwa mapana, yataingiza maji mengi sana. Kwa hiyo muwe na hakika kabisa kwamba tutapata maji siku si nyingi kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. CCM oye! CCM oye! Naelekea kumaliza sasa hivi kwa sababu leo sikuja kutoa hotuba, lakini kwa lazima niseme kidogo baada ya kupewa cheti, niseme neno la shukrani. Kwa hiyo sasa hivi nichukue nafasi hii kumshukuru sana mke wangu Ana pamoja na watoto wangu ambao kwa kweli isingekuwa support yao kwa maombi na ushauri singefika hapa nilipo. Nashukuru sana sana mama. Mtoto wangu wa kwanza ndio huyo hapa aliyeko nyuma yangu. Anaonekana mkubwa kuliko mama yake. Lakini ndio hivyo, Mungu ni mwema. Asanteni sana. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tuombeane uzima na waahidi utumishi uliotukuka. Nawashukuru sana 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 zaidi kwa kumpigia kura nyingi za ndio rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sitasema ni kiasi gani, lakini amepata kura za kutosha. Watu wa kusema hilo ni tume, kwa hiyo mtasikia kwenye tume, lakini nawashukuru kwa kumpa kura za kishindo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na niwaambie kwamba rais alistahili kupata hizo kura kwa sababu kazi nzuri alizofanya miaka 5 iliyopita, hakuna ambaye hatakubali kwamba anastahili kupewa hiyo haki.
Chini ya mwenyekiti wetu Mzee Fulaini Andrea Mungure pamoja na katibu Sifaeli Gurisha Mfanga, na sisi tutoe shukurani za dhati. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ushindi aliyoupata. Ni ushindi wa heshima, lakini ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na amekiheshimisha sana chama chetu katika ngazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Tukuahidi kama Chama cha Mapinduzi, pale ambapo panahitaji ushirikiano wa chama, tuko tayari kutoa ushauri, lakini kukupa sapoti ili utimize ahadi zako na ndoto zako, na chama chetu na wananchi kwa ujumla waweze kupata maendeleo katika jimbo la Arumeru Mashariki. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Majina yangu naitwa Daktari mtarajiwa Frank Onesimo Mwakio. Ukweli nimefurahia matokeo yaliyotoka, sababu nilikuwa najua yanatoka, lakini sasa nikasema tu yatimize, yametoka vizuri. Na pia nafurahi sababu ya kwamba nasemea ushindi huu sababu kwanza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema anataka mafiga matatu, kuwepo na rais ambaye ni wa CCM, kuwepo na diwani ambaye ni wa CCM pamoja na mbunge wa CCM. Na kweli imetokea hivyo. Kwa hiyo nishukuru sana na pia nimpongeze Mheshimiwa John D, kwani hakika anastahili sababu yeye ni mtu wa matendo. Nawapongeza sana katika hilo. Asante.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.